Mchume, nilikuwa makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa wavu Tanzania TAVA, ambacho chama hicho kilianzishwa rasmi mwaka 1972 mwezi Mei tarehe 19, ndio kilipata fursa ya kusajiliwa na msajili wa vyama chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kuanzia mwaka huo sikuwa kiongozi wa hali ya juu, lakini katika ngazi ya kimkoa, na baadaye chama hicho kiliendesha mkutano wake wa kwanza wa mpira wa wavu ambao ulifanyika pale Morogoro, chuo cha ualimu Teachers College Kigurunyembe, ambao ulichagua viongozi kamili wa chama hicho. Na mwaka 74 mashindano ya kwanza mpira wa wavu Tanzania yalifanyika pale katika viwanja vya Mkwakwani mjini Tanga. Chama cha mpira wa wavu kiliendelea kufanya shughuli zake ndani ya nchi kuendeleza mpira huu, lakini katika azma yake au maazimio yake ilikuwa pia ni kujiunga na shirikisho la mpira wa wavu duniani, ambapo mwaka 1984 chama hicho kilisajiliwa rasmi na shirikisho la mpira wa wavu la dunia kama mwanachama baada ya kikao chake kilichofanyika kule Yokohama, Japan. Lakini kwa kuwa mwanachama katika shirikisho hilo kilipata fursa pia ya kushiriki katika mkutano mkuu wa shirikisho hilo la dunia kule mjini Prague, Czechoslovakia mwaka 1986. Kujiunga kwetu na shirikisho hilo ilitupa fursa chama cha mpira wa wavu Tanzania kuwa wanachama na pia kupata mafunzo maalum ambao wengi mnafahamu, hasa walimu wa mpira wa wavu, yani FIVB Level 1 Coaching Course ambayo ilifanyika pale Morogoro chini ya ukufunzi wa mwalimu Nick Moody akitokea Scotland. Baada ya mafunzo yale ambayo yalifanyika Morogoro, Tanzania iliendelea kupata mafunzo mwaka hadi mwaka hadi hivi sasa. Chama hicho kimekuwa kikipata mafunzo mbalimbali hadi miaka miwili mitatu iliyopita, ambapo labda kwa sababu mbalimbali chama hakijapata tena mafunzo ya hali ya juu ya mchezo huo. Lakini kwa ufupi ni kwamba TAVA iliendeleza kujikita kwa kuendesha mashindano mbalimbali hapa nchini, mashindano makubwa akiwa kombe la KLM ambayo yalikuwa yanafanyika katika viwanja vya YMCA mjini Dar es Salaam, na mashindano mengine yalikuwa yakiitwa Bonite Cup ambayo yalifanyika pale mjini Moshi. Haya mashindano ya Bonite Cup ambayo yalikuwa yanadhaminiwa na kampuni ya Bonite ya Coca-Cola pale Tanga, pale Moshi, yalikuwa ni mashindano makubwa sana kiasi ambacho yalikuwa yanaitisha nchi za karibuni Afrika Mashariki zote na kati. Baadhi ya nchi zilikuwa zinakuja kwa ajili ya mashindano hayo yalikuwa yanafanyika mwaka hadi mwaka, na yamekuwa yanafanyika mfululizo kwa zaidi ya miaka 10, yakianzia kwa udhamini mdogo tu wa 50,000 mwaka wa kwanza ambao alifanyika pale Moshi mwaka 88 katika chuo cha polisi CCP, lakini baadaye yameendelea kukua yakiendelea kufanyika pale katika viwanja vya Hindu Mandal, na udhamini huo uliendelea mpaka ukafika zaidi ya milioni 37 kwa mwaka. Volleyball iliendelea pia kuendesha mafunzo mbalimbali katika shule mbalimbali hapa nchini na haswa kwa walimu wetu wa shule za msingi na sekondari, na pia iliweka vituo vitatu maalum kwa ajili ya kuendelesha volleyball, vikiwepo chuo shule ya sekondari ya Masasi Girls kule Mtwara Kusini, kule Manyara Primary School ya Manyara kule Arusha, na pia pale Tanga sekondari. Na vituo hivi vilikuwa kama centers za maendeleo kwa ajili ya mpira wavu. Sina hakika kama vituo hivyo bado vinaendelea au vipi, lakini vilikuwa vinatoa matunda taratibu taratibu kwa ajili ya maendeleo yetu ya mpira wavu. Kwa hali ilivyo, historia nyingine ya mpira wavu, kwa historia yangu katika michezo ni kwamba mimi binafsi nilijifunza volleyball kwa mara ya kwanza pale mwaka 82 pale mjini Arusha katika kituo chetu cha michezo. Lakini kabla hapo niliwahi kuwa meneja wa timu ya taifa ambayo ilishiriki kule mjini Alexandria, Misri, katika michezo ya Afrika ya mpira wa wavu katika kanda ya tano.
Baada ya kupata mafunzo mengine ambayo yalifanyika hiyo 82 ambayo yaliendeshwa na mwalimu kutoka Ujerumani Dr. Walter Hessing, volleyball tuliendelea nayo, na baadaye nilipata mafunzo mengine mwaka 87 ambayo yalifanyika Morogoro kama nilivyosema hapo awali, yakiwa chini ya mkufunzi kutoka Scotland Nick Moody. Lakini baadaye nilikwenda Leipzig Ujerumani kuchukua kozi ya volleyball kwa muda wa miezi 9. Hiyo ndio iliyonikita zaidi kuwa kiongozi na pia mchezaji katika volleyball. Nimekuwa kiongozi kwa takriban miaka 16 kama katibu mkuu, na katika miaka yangu yote hiyo, moja ya matukio makubwa niliyofanya ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa mwanachama wa shirikisho la Afrika na la dunia, na hivyo niliweza kufanikiwa, nashukuru, ambapo tulikuwa wanachama hai kwa kipindi chote, pamoja na kwamba kipindi kile tulikuwa tunalazimika kulipa ada ya Swiss franc 100, yani equivalent kama dola 100 kila mwaka, na tuliweza kufanya hivyo pamoja na uchache wetu wa pesa, lakini lengo letu lilikuwa kuhakikisha kwamba volleyball inawekwa katika ramani ya dunia, na tulifanikiwa kulifanya hilo, na tumeendelea kuwa wanachama wa shirikisho hilo hadi leo. Na sasa hivi bahati nzuri shirikisho hilo pia linaisaidia Tanzania katika vitu mbalimbali kutokana na wanachama wetu. Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba tulikuwa tunaendesha mashindano makubwa mawili ya volleyball, yani ikiwa Bonite Cup na KLM Cup. Pamoja tulikuwa na mashindano mengine madogo madogo ambayo baadaye yalikuja yakawa makubwa kama vile Nyerere Cup ambayo nayo yalikuwa yanaleta timu nyingi kutokana na historia na ukweli wa kiongozi wetu huyo shupavu ambaye alianzisha au alipigania uhuru wa nchi yetu, Mwalimu Nyerere. Sasa hivi mashindano hayo ya Nyerere Cup yapo katika kalenda zetu za kila mwaka za mchezo huu wa volleyball ambao anashirikisha timu zote za Tanzania bara na visiwani. Hiyo ni fahari kubwa sana kuona mashindano hayo yanaendelezwa mpaka leo. Kitu cha mwisho labda cha kusema ni kwamba katika historia ya Tanzania, volleyball Tanzania, ni kwamba Tanzania mwaka kesho 2022 Tanzania inatarajia kusherehekea miaka 50 ya volleyball Tanzania. Miaka 50 ya volleyball ni miaka mingi sana. Sasa ningeomba wadau, wapenzi wote wa mpira wa wavu watafakari katika kipindi hicho, chama cha mpira wa wavu kipende kisipende, lazima kiendeshe angalau kiwakutanishe wapenzi wote wa volleyball ili tuweze kuongelea tumetoka wapi, tupo wapi, tunaelekea wapi, ili tusipate fedheha au tusipate aibu katika mchezo wetu huu tunaopenda wa volleyball. Kwa hiyo tu kama taarifa tu kwamba viongozi wafahamu kwamba mpira wa wavu utakuwa unasherehekea miaka 50 mwezi Mei mwakani. Kwa hiyo si vibaya chama cha mpira wa wavu kikaanza kujitayarisha kwa ajili ya hilo tukio.